Nimtukuze Mungu kwa wema na fadhili zake, na ninafurahi sana kuwa mbele ya kusanyiko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yana maneno mengi sana, na kila neno ni faraja, kila neno ni uzima. Bwana Yesu alisema, msihofu enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapatia ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumepewa. We are not fighting for the kingdom. Hatupigani tupate ufalme, tunapewa. Na sio kwamba kwa sababu tumefanya A, B, C, D. Baba ameona vyema kutupatia ufalme. Kwa nini anatupatia ufalme na ni kwa nini ameona vyema? Sisi ni wazo lake. Yaani wewe ni wazo la Mungu, na Mungu hajawahi kufanya biashara ya kufeli hata siku moja. Hajawahi kufanya biashara ya kufeli. Na ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mwanzo 1:26 anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa anaposema kwa mfano wetu, utaona kuna mambo mengi ambayo yamejiweka wazi, kwa sababu kuna maneno mawili ya Kiebrania ambayo yametumika, demuti na selem. Anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, mfano ni demuti. Sasa Waebrania wanaposema
Demuti, yani mfano. Maana ya pili ya neno demuti, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tabia. Demut ni tabia kwa Kiebrania. Kwa hiyo na tumfanye mtu kwa tabia yetu, yani tabia yangu ifanane na ya Mungu, utendaji kazi wangu ufanane na wa Mungu. Yeye anasema ni demut. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Demuti, maana nyingine ya neno demuti, mfano, ni kufanya maamuzi. Unajua Mungu ana maamuzi tofauti na mwanadamu. Ndio maana Mungu hakukubali Adamu alipoanguka apotee. Alitoa laana, lakini yeye akawa sehemu ya laana. Si unaona mtoto akikosea huwezi ukamchapa afu ukajichapa. Wangapi wanafanya hivyo? Si unaona namna ya kufanya maamuzi na kutenda ni tofauti. Yaani Mungu, mwanadamu alipokosea, alipotoa adhabu, yeye akaingia kwenye adhabu. Sisi mtoto akikosea ni yeye ndio unampa adhabu. Sasa Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, jinsi ambavyo tunafanya maamuzi katika mambo, ndio huyu mtu afanye hivyo hivyo. Tunaona Kristo alipokuja, alikuja akasema mtu akikupiga shavu mpe. Hivi kweli ukipigwa shavu hili unaweka na jingine? Yaani kwa wanadamu ni tofauti. Mtu akikutendea baya, endelea kumtendea mema. Anasema hivi, mkiwapenda wanaowapenda, hata wenye dhambi wanafanya hivyo. Bali mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, mwaombee wanaowauzi. Hivi mtu aliyeiba unaweza kumwombea afanikiwe? Twende Ukristo ni maisha. Maisha. Unajua Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ni maisha halisi ya mwanadamu kutulia chini ya uongozi wa Mungu na kuipokea neema ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema na tufanye mtu kwa sura yetu, neno demuti ni pana sana. Anasema kwa namna ambavyo sisi, yani Mungu, anaposema neno ambalo limetumika hapo ni Elohim, Mungu muumbaji, liko katika wingi, sio umoja. Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Neno linalotumika ni Elohim, Mungu muumbaji.
Ndio liko katika wingi. Sio Adonai. Ukisema Adonai maana yake unasema Bwana wangu. Sio Mungu muumbaji. Hapo umeenda kwenye Bwana wangu, Adonai. Lakini ukisema Adon, Adon maana yake Bwana. Lakini ukisema Adonai, Bwana wangu. Na ndiyo maana Mungu hataki wewe umuite yeye Bwana, anataka umuite Bwana wako. Yaani Mungu anataka uende mbali zaidi, asio wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, sasa awe wa kwako, personal God, ambaye ukiwa Bunju watu wamuone Mungu yuko Bunju sokoni. Kwa sababu gani? Kuna mfano ile dhemuti, namna utakavyoenda kununua, namna utakavyoongea, wamwone Mungu ameshuka, yupo Bunju sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura, Salem. Salem ni sura. Sura maana yake awe mwakilishi, representative, kama vile unavyoona ambassador, mabarozi ambao wanakwenda kuwakilisha nchi ndani ya nini? Ya nchi. Barozi wa Tanzania Uingereza, yani yupo kuwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Uingereza. Kwa hiyo mambo yale ya nchi ambayo taifa linataka liweze kuyapokea, kuyapata, yupo mwakilishi ambaye ni balozi. Sasa Mungu anaposema anatufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, Salem, ni kwamba huyu mtu akiwa kwenye sayari dunia awe mwakilishi wetu. Sasa swali, umeishawahi kutembea ukiwa na hakikisho unamwakilisha Mungu? Ukiwa kwenye daladala unamwakilisha Mungu? Ukiwa ofisini unamwakilisha Mungu? Ukiwa unaongea na jamii unamwakilisha Mungu? Kwa mfano sasa hizi tuko kwenye ibada, lakini kuna majirani na wao wako na maisha yanaendelea na wanapiga mziki. Ukisikia mziki unakerwa, ukikerwa haujamwakilisha Mungu. Sio kama naeleweka? Unataka yani kumwakilisha Mungu wakati unaomba huku unasema, Baba, ninaomba utukufu wako wafunike na wale, neema yako iliyoniongoza nikaingia kwenye nyumba hii kukuabudu, naomba neema hiyo siku moja iwaongoze wanaosikia mziki waje humu. Sio kusema Baba funga huo mziki. Yani Mungu angekuwa anafanya kama wanadamu, siku hiyo Adamu na Hawa wangekufa na wangepotea hapo, na sisi tusingekuwepo. Na Mungu anaenda kana kwamba ajui, Adamu uko wapi? Sema niko huku. Sasa mbona umejificha Bwana? Shida ni nini? Ah, huyu mwanamke uliyenipa. Sasa kwani kuna nini? Ah, mwanamke ni nini jamani? Nyoka. Na unajua hapo pia kuna elimu nyingine kwamba Mungu si alimpa mamlaka mwanadamu ya kutawala na kutiisha, na msemaji wa sayari dunia alikuwa ni Adamu, alafu anafuata mama Hawa. Sasa Mungu anamuuliza msemaji mkuu kwa niaba yangu, sema kuna kitu gani kimetokea? Anasema msemaji huyu hapa. Unaona, sio kama naeleweka. Kwa hiyo mwanaume akauza usemaji, nafasi yake aliyopewa na Mungu ya kwanza, akampa mwanamke. Mwanamke naye akasema wala sio mimi, nyoka. Na ndio maana msemaji mkuu wa mambo ya wanadamu kimwili katika dunia ni Lusifa. Sasa Kristo anapokuja anakufa, anavunja, na wote wanaotembea katika neema, msemaji wao mkuu katika maisha yao ya kimwili, ya kiroho, ya kinafsi ni Mungu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ambalo ni la msingi la kujiuliza siku zote ni kwamba wewe unamwakilisha Mungu. Ikifika sehemu Januari to December, mwezi wa kwanza mpaka wa 12, haujakutana na mtu akasema namtamani Mungu wako, piga magoti mwambie Bwana, naomba unirehemu. Yaani sio uongee. Yesu alikuwa haongei, akipita watu wanafuata. Ifike sehemu na wewe ukipita tuseme, kwani wewe baba, wewe uko wapi? Sasa mimi nipo naishi, ni mtumishi. Ndio. Nifanye nini na wewe Mungu wako, wewe Mungu wangu? Ukiona hakuna hiyo, ina maana Salem na Demut zimepotea na hujakubali kukaa katika neema kuzipokea tena. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anapo kwenda nyikani, aendi kwa niaba yake mwenyewe, anaongozwa na Roho. Yaani Mathayo 4. Anaongozwa na Roho kwenda nyikani kujaribiwa. Na baada ya kujaribiwa, anaposhinda, maandiko yanasema shetani akamwacha kwa muda. Sasa kuna kitu ambacho utakiona kwenye Mathayo 6. Hiki ndio kitu ambacho watu wengi wamekipoteza na hawataki kukitwaa. Mathayo 6. Ukisoma katika Mathayo 6, maandiko matakatifu yanaeleza wazi kabisa kwa habari ya mambo mengi ukisoma. Ndio unaona kwamba Herode na story na story. Napenda twende katika mstari ule mlango wa 30, mstari wa 30. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu wakampa habari ya mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliofundisha. Bali mitume wanampa habari, tumefanya hivi, tumefanya vile, tumefanya vile. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Huduma amefanya huduma kama hivi leo mmeanza amefanya huduma, hamna nafasi ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa anasema wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Sasa ni nani katika kusanyiko takatifu alikuwa faraghani, mahali pasipokuwa na watu? Naposema mahali pasipokuwa na watu ni kwenye chumba chako cha ndani, kwenye fahamu. Yaani unaweza ukawa uko hapa lakini hauko faraghani. Ngoja nilielezee hili. Unaweza ukawa uko hapa lakini mawazo yanapita na mavitu mengi mengi. Uko Bunju sokoni, uko kutoka sokoni, uko Kariakoo, unazunguka, lakini uko umetulia. Ukisikia wengine unasema amen, au unasema amen, unarudi Kariakoo. Issue ni kuwa faraghani na Kristo. Sasa wale wote ambao wana Salem na Demuti, yani sura na tabia ya Mungu, huwa wanapenda kukaa faraghani pamoja naye. Kwa sababu Ufunuo anasema, tazama anasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua na kunikaribisha, nitaingia mimi, nitakaa naye, nitakula naye, nitalala naye, maisha yake yote pamoja na mimi. Sasa swali ni kwamba ni kweli huwa tunakuwa faraghani tunapokuwa kwenye daladala, watu wamebanana, huwa tuko faraghani? Unataka kuwahi na watu ni wengi wanagombea daladala, na wewe vipi? Huwa unasema acha apande, Mungu ataongea na bosi ataelewa, kuliko ni kumsukuma huyu mama niingie mimi. Wangapi huwa wanafanya hivyo? Tunaona hatuko faraghani. Ukristo ni maisha, ni zaidi ya kusema. Watu wamuone Mungu. Anasema unajua, wananiita Bwana Bwana, wanazikana nguvu zangu. Wapo watu wengi wanaomuita Bwana Bwana ila wanakana nguvu zake. Lakini Mungu anasema nini kwetu? Mungu anasema nini kwetu? I'm sorry. Nilisoma, ilikuwa ni Matendo, ni Marko? No.
Hiyo niliyosoma ilikuwa ni Marko 6. Wanao noti, Roho Mtakatifu amenikumbusha ilikuwa ni Marko, sio Mathayo. Tuneni Mathayo sasa. Mathayo 6. Tuneni Mathayo 6. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake Mungu, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa kuna maneno hapa nilikuwa napenda tuyaangalie ambayo yameongelewa vizuri kwa lugha ya Kiyunani. Anaposema ufalme ni mamlaka inayotawala mwili, inatawala roho, inatawala mazingira, na hiyo mamlaka ni ya Mungu mwenyewe. Ni wangapi huwa wanafunga na kuomba Mungu atawale, atawale fahamu zao, atawale hisia zao, atawale mioyo yao, atawale na biashara? Yani kutawala nje na kutawala ndani. Ndicho anasema basi utafuteni kwanza ufalme. Basileia ni mamlaka inayotawala ya kimungu katika uweza wake. Alafu anasema na haki. Haki anarudi kwenye character, tabia. Ukitafuta hayo mengine unazidishiwa. Lakini wakati huu watu wanatafutaga mazidishio. Yaani watu wanatafuta kuzidishiwa. Sio ufalme, sio mamlaka ya Mungu inayotawala na kutisha. Mamlaka hii inatawala hisia, inatawala mawazo. Mfano, ukimwona mtu mwenye imani tofauti nawe, huwa unamwona Mungu au unaona amepotea? Sasa watu wengi wa kidini wako hivyo. Wao huamini ya kwamba Mungu yuko kwenye kusanyiko lao tu. Ila makusanyiko mengine hayana nani? Kwa sababu mamlaka inayotawala na kutiisha mawazo na uelewa sio mamlaka ya Mungu. Ndio maana nafika sehemu anasema kama asali inaweza ikatoka kwa mzoga, kusanyiko lolote naomuita Mungu yupo. Kama naeleweka anavyosema hivi. Si mnafahamu kipindi Samsoni alipomuua yule mwana simba, aliporudia ile njia alikuta ule mzoga wa simba kuna nini? Nyuki wameisha tengeneza masega, asali iko pale, na wakapata asali kutoka kwenye mzoga. Sasa kama asali kitu kizuri cha maana kinaweza kupatikana kwenye mzoga, kusanyiko lolote wanaomuitia Mungu yupo hapo. Kitu ambacho kitakuwa cha tofauti kitapatikana tu katika ile Warumi 10:10. Na hiki ndio kitu kizuri napenda wapendwa wangu wapenzi tukiangalia Warumi 10:10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Hapa moyo anaposema kaldia, sio basileia, kaldia. Wayunani wanasema rabe, anasema ni center of reason. Na anaposema center of reason ninaongelea nini? Akili, fahamu, kule ambapo mawazo yanachakatwa na kutengenezwa. Sasa Paulo anawaandikia Warumi, anasema kwa maana kwa akili, kule mawazo yanatengenezwa, mtu huamini hata kupata haki. Kumbe ukiamini upati wokovu. Ukiamini unapata haki, lakini ukikiri Ndio unapata wokovu. Sasa wangapi huwa wanakiri na wangapi huwa wanaamini? Unajua ukiamini unanunua gari utapata gari, lakini ukiamini unapata wokovu, upati wokovu mpaka ukiri. Sio kama nikisema hivi naeleweka. Ukiamini utajenga. Hiyo imepewa sasa, imekuwa ni haki yako, utajenga kwa sababu umeamini. Lakini ukiamini unaokolewa, ili uweze kupata wokovu uishi milele, hautaokolewa mpaka ukiri. Na kukiri unaweza ukakiri kwa kinywa na unaweza ukakiri tena ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema ya kwamba basi utafuteni kwanza ufalme, mamlaka ya Mungu inayotawala na kutisha. Mengine utazidishiwa mengine. Sasa hayo mengine ni magari, nyumba, sijui nini na nini, hayo ni mengine. Cha kwanza ni mamlaka ya Mungu. Ni ngoja niseme hivi, ni wangapi wameisha kumisi ibada? Ngoja niongee hivi. Wale, ngoja nianze. Wangapi wako kwenye ndoa? Waliko kwenye ndoa? Okay, sawa. Tushushe. Wangapi wana wachumba? Ngoja niseme. Mama amesafiri, ameenda ng'ambo au ameenda kule kijijini kusalimia wazazi, alafu amekaa miezi 6, alafu anasema narudi. Na ulikuwa mnapendana. Sasa maandalizi yatakayoandaliwa hapo mama anarudi, wakati mwingine hata kuku atakufa. Mama anarudi. Kuna vyakula ambavyo vilikuwa, utaona baba anasema pikeni hiki, mama yenu anakuja. Unaona kuna atmosphere imechange. Ni wangapi atmosphere ina change kwa sababu ya ibada? Wamemisi Mungu, wamemisi kusanyiko, wamemisi kuwa pamoja, wamemisi kufunikwa na utukufu wa Mungu. Yaani anaangalia ni wangapi? Sasa ukiwa umisi, na maana wewe unatafuta mengine kwanza, alafu ufalme ufuate. Ukitafuta ufalme kwanza, utammisi Yesu. Unammisi Yesu. Unaona huko kwenye gari unasema jamani, mbona daladala haiendi? Wakati wengine wanawahi kuangalia tamthilia kwenye Azam Siri nini nini kuna tamthilia pale ziko nyingi nyingi, kuna Siri, kuna nini nyingine, serikali sijui ya kijiji sijui nini nini nini, pharmacy sijui pharmacy ya kijiji au wadau, watu wana miss, wanaangalia muda wa tamthilia, lakini wewe unaangalia muda wa faragha na Mungu, unasema jamani, gari mbona, jamani, mbona gari haiendi? Wangapi wanapata hiyo hamu? Sasa usipoipata ina maana unatafuta mengine, alafu ufalme umeweka pembeni, na hapo ndio tunapopishana na Bwana wa utukufu. Hapo tu unaweza ukawa ndani ya nyumba ya Mungu kwa miaka mingi, lakini bado haujawahi kukutana na Bwana wa utukufu kwa sababu haujampa kipaumbele. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa nini? Wewe ni mfano na sura ya Mungu. Na ndio maana anasema mambo ya roho hayawezi yakaeleweka kwa mwili, hayatambulikani. Mambo ya roho yanatambulikana na roho. Na ndio maana anasema kwamba si babu zenu walikuwa na baba zenu wanaabudu Yerusalemu, wengine kwenye mlima huu. Saa inakuja na ipo sasa hivi ipo. Waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Sio sehemu, katika roho na kweli. Sasa ngoja tuseme kidogo. Maandiko hayo yanasema Mungu ni roho. That's number one. Number two, maandiko hayo yanasema Kristo ndiyo kweli. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo waabuduo halisi Hawatafocus kwenye vitu vingine isipokuwa watafocus kwa Mungu peke yake. Na kiu yao itakuwa ni Mungu ajaze fahamu zao, ajaze mioyo yao, ajaze hisia zao, ajaze matamanio yao, ajaze mipango yao ya maisha. Unaweza ukajenga nyumba nzuri kwenye ardhi nzuri, lakini ni kweli Mungu alitaka ujenge hapo? Ngoja niulize, ni wangapi wakitaka kununua viwanja huwa wanamuomba Roho Mtakatifu awaongoze kwenye kiwanja ambacho alikiandaa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia? So unajinunulia sehemu unayopenda wewe, sio anayopenda Roho. Na hapo ndio watu wengi wanakutana na matatizo. Ngoja niende, wangapi wakitaka kwenda kupanga nyumba huwa wanaomba, Baba, ninaomba kwenda kupanga, naomba uongozi wa Mungu Roho Mtakatifu katika ile nyumba ambayo uliandaa kabla ya kuwekwa misingi ya hii dunia, kwamba nyakati hizi niishi, naomba uniongoze niingie kwenye hiyo nyumba. Wangapi wanaomba? Unaona? Unaona? Kwa hiyo tunajitafutia sisi kwa kuangalia. Usisahau, sio kwamba unavyoviona vyote vinang'aa ni dhahabu. Ni lazima tuongozwe. Unajua unamilikiwa. Tunamilikiwa na Mungu. Lazima atuongoze. Mamlaka, uweza wake utawale ndani yetu. Ni wangapi huwa wanamwambia Mungu, naomba unipeleke kwenye chuo ambacho ulipenda nikachukue degree? Au wewe chaguo lolote likija unaenda? Mimi hata kama mlimani naenda. Hata kama yudo mimi hadi chuo chuo. Issue sio chuo chuo. Mungu, unajua kila mtu Mungu alimwandalia. Na hapo huwa tunapishana na Mungu sana. Sana. Ngoja nitoe ushuhuda ambao ni mbichi, sio ushuhuda miaka mingi. Kuja hapa Bwana alinifunulia nije kabla sijaondoka kwenda Lindi. Babu Mungu amenituma niende kuwahudumia watu wa Lindi. Aliponifunulia nikamwambia mtumishi wa Mungu. Tukapanga kwa kuongozwa na Roho mwenyewe kwamba Jumapili hii tuje kwa ibada. Na tulikuwa tuje asubuhi mapema sana, lakini mimi nikawa kimwili naumwa. Na nikimeza dawa inanichosha nasinzia. Nikawa naomba Bwana nipe nguvu, hata nikimeza dawa zisinifanye kusinzia, lakini nikimeza nasinzia. Nikamwambia mtumishi sasa, naye alikuwa na safari ya kwenda Mbeya Jumapili hiyo hiyo, yani hii Jumapili hii. Tukaambia kama Mungu akiruhusu safiri. Ina maana wakati wa kwenda kuabudu na wapendwa bado hujafika. Ila kiu yangu nikaabudu na watu wa Mungu. Lakini Mungu akiruhusu tutakwenda. Asubuhi nimekunywa dawa nikachoka kuliko kuchoka nyingine zote. Jasho kananitoka. Nikampigia nikamwambia aisee, hey, sasa mimi huko nimechoka. Ngoja kwanza nipumzike nione Bwana atakavyoruhusu. Wakati huo mimi nikaomba, kwa sababu kuendesha gari siwezi. Nikasema Bwana, ikiwa ni mapenzi yako niende, naomba mtumishi wako na mtumishi wako twende nao wote, aendeshe gari. Kama sivyo, basi mimi nitakushukuru kwa kuwa umeamua nisiende. Ombi hilo naomba, ndio ombi hilo anaomba, ndio ombi hilo, na hatujaambiana. Sasa mimi nawapa ushuhuda, napotoa ushuhuda wanamtukuza Mungu, wanasema na sisi tulimwambia Bwana hivyo hivyo. Unajua ni raha sana kuwa sehemu ambayo upo pale, Mungu ameruhusu upo. Kuna raha sana. Nitawaelezea. Wakati Nebukadneza amevamia Yerusalemu, mfalme wa Babeli, Unajua Wayahudi walikuwa wanaamini kwenye chumba cha patakatifu patakatifu ambapo kuna sanduku la agano, hakuna mtu mwingine anayeingiaga isipokuwa kuhani mkuu, na akijaribu kuingia mtu mwingine anakufa. Sasa Mungu akamwambia, mwanangu Nebukadneza, nenda. Nebukadneza akazunguka mji, akapiga, akaingia ndani, alafu Nebukadneza sio kuhani, akaingia patakatifu patakatifu. Wayahudi wakasema tayari tumeshinda vita, naenda kufa huyo. Surprise, Wayahudi wanaona Nebukadneza amebeba vyombo vitakatifu, ametoka navyo. Wayahudi wakasema ehe, tumepigwa na Mungu naye ameibwa. Hivi si mnanielewa? Yaani tumepigwa na Mungu ameibwa. Yaani Mungu yani sio mnanielewa? Yaani kama mtu anamuiba Mungu, huyo ni wa kumuogopa. Yaani Mungu anaibwa yeye. Si niseme lugha gani? Yaani waliamini Mungu yumo mule kwenye lile sanduku, ndio utukufu wake na nguvu zinakaa humo. Na huyu jamaa akatoka na vile vyombo, wakajua hey, huyu jamaa ni hatari, tumepigwa na Mungu ameibwa. Kwisha. Wakati wanachukuliwa kwenda utumwani, watu wote walifuta masuala ya Mungu. Wasema Mungu hana, Yawe hana uwezo wote, ameibwa. Yaani tunaenda naye utumwani. Yaani hii Nebukadneza ni hatari. Walibaki vijana hawa. Wao walikuwa naamini tofauti, na kwamba sio kwamba Mungu ameibwa, tunaenda na Mungu. Na sio kwamba huyu jamaa ametupiga, Mungu amemruhusu afanye hivyo kwa makusudi yake. Na wanapofika utumwani wanaanza kujaribiwa. Vijana wanasema, yani Yawe si tunamuelewa, yuko hapa na timbwili lake ni hatari. Wengine wanasema aishaibwa. Ndio katika yale vipimo vyote wote walishindwa, walibaki vijana wanne tu, na ndio walishinda na wakainuliwa, wakawa kwenye nyadhifa za juu za utawala wa Babeli, kwa kuwa walienda na Mungu. Hawa waliamini ameibwa. Unajua kuna kipindi unaweza kaamini ameibwa, na umo ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu kaibwa. Kama Mungu ameibwa unapigwa, lakini kama unaenda na Mungu unashinda. Tafuteni kwanza ufalme, mamlaka ya Mungu inayotawala na kutiisha. Si unaona kuna mtu mwingine naye anaitwa Yusufu. Yusufu alienda utumwani. Alienda utumwani Yusufu. Alipofika utumwani, ndugu zake waliamini ya kwamba hakuna chochote tena Yusufu atakachokikamilisha. Ila Yusufu aliamini ameenda na Mungu. Na Mungu ana njia nyingi. Mungu akasema njia zangu mwanangu zielewe. Kwanza nenda gerezani. Yusufu akaenda gerezani. Alafu Mungu akasema mimi ndio Mungu, natengeneza njia pale wanadamu hawajui. Haya, unatoka gerezani nenda ikulu. Yaani hakuna hiyo eti mfungwa anatoka gerezani anaenda ikulu. Hakuna hiyo. Ngoja nikuulize. Ni kweli uko na Mungu? Ni kweli umeingia kwenye hii nyumba ni Mungu amekuleta? Au sio Mungu aliyekuleta kwenye hii nyumba, umekuja tu mwenyewe? Ogopa sana kuwa kwenye kusanyiko ambalo umejipeleka wewe mwenyewe. Furahia umeenda na Mungu. Iwe ni kwenye matatizo, uko na Mungu, you are safe. Uko salama. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Marafiki zangu watoto, niwaambie hivi, Yesu hashindwi kitu. Alisema atatufanya kuwa vichwa sio mkia. Hata nyinyi kwenye masomo mwambie Yesu asante kwa kuwa hili somo la hesabu na kwenda kupata 100. Umeishanipa 100, naomba 100 ulionipa mapema hata kabla ya kuumbwa dunia, leo niione. Mungu Roho Mtakatifu, tawala akili zangu, kumbukumbu ongoza kila kitu, na hata nisiyoyajua nipashe habari yake. Alafu fanya mtihani. Hawa vijana walipokwenda wanne, walipojifunza elimu ya Wakaldayo kwa miaka 3, walitoka the best. Unajua miaka 3 ni nini? Degree. Kwa hiyo walipojifunza degree ya Wakaldayo, Wazawa walionekana wajui chochote, wageni wakaonekana mbona hii lugha kama ndo yao. Ni sawasawa wewe uende Uingereza, wazungu waliozaliwa huko wana zero, alafu wewe una A, alafu mbongo. Siku tunaelewana, huyo ndio Mungu. Kitu cha mwisho ambacho tunamaliza, ambayo Mungu ameona vyema tuweze kuangalia pamoja, ni katika kitabu cha Mathayo 20. Mathayo 24 mstari wa 14 anasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema. Naposema habari njema ni habari inayomhusu Kristo na msalaba wake. Hiyo ndiyo good news. Hakuna habari njema nyingine ambayo mbingu na dunia inaweza kushuhudia zaidi ya Mungu kufanyika mwanadamu na kuishi kama mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. That is a good news. Na hiyo habari itakapohubiriwa ulimwenguni kote, alafu anasema habari ya ufalme, mamlaka ya Mungu iliyokubali kushuka chini na kufanyika hamna kitu, ili wanadamu waweze kupokea kile ambacho walikipoteza. Twende kidogo kwenye historia. Pale kwenye Garden of Eden, kwenye bustani ya Eden, wakati baba yetu na mama yetu wamefanya makosa, kuna kitu kiliwaacha, utukufu wa Mungu unaofunika kama vazi uliwaacha, wakawa uchi. Yesu alipokuja msalabani alivuliwa nguo zote akawa uchi. Alifanya exchange, akaamua kuwa uchi ili atupatie utukufu ambao mwanzoni ulimwengu uliupoteza. Ngoja niwaambieni, tunapendwa, tunapendwa, tunapendwa mno. Mungu anatupenda sana. Sisi tusiostahili ametuvika utukufu wake. Aliyesema na yawe maji yajitenge, pale msalabani alisema nina kiu, ili wewe ambaye una kiu kali ya uzima aweke chemchemi ya maji ya uzima ndani ya moyo wako. Na haya uyatafuti, uyaombi, yanatiririka kutoka ndani. Kwa nini? Hapo ndipo kunakuwa kuna kiti cha rehema cha Mungu ndani yako na Roho Mtakatifu anafanya makao. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Bwana nipe maji ya uzima. Sasa maji ya uzima si yamo ndani. Bwana nifundishe kuyatumia maji ya uzima yaliyoko ndani. Usisahau anasema kwa akili ukiamini unapata haki, kwa kukiri unapata wokovu. Sasa ninaamini na kuwa na haki, ninakiri wokovu tayari. Bwana naomba unifundishe namna ya kuyatumia maji ya uzima yaliyoko ndani yangu mimi. Chemchemi ya maji ya uzima ambao ni uweza wa Roho Mtakatifu unaofundisha ulioko ndani, naomba unifundishe. Kwa hiyo unadumu katika wokovu na unamwona Mungu live. Wangapi wanamwambia Mungu naomba uweke maneno kwenye kinywa changu? Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema Mungu naomba nifundishe namna ya kuangalia? Hapo kuna shida hapo. Hapo kuna shida kwenye kuweka maneno, kwa sababu sisi tunaongea sana. Tunasema weka maneno, kuangalia. Ndio maana hata hatuwaoni malaika. Napishana naye unaona kama ni msela tu anatembea barabarani, unasema angalia ile uni, kumbe ni malaika. Kwa sababu hujafunuliwa, si uombi.
Kwani yule jamaa aliyekuwa anatoka Yerusalemu anaenda Emau, alimuona kama msela tu. Anauliza imani, kuna shida gani bwana? Yerusalemu, wewe ufahamu? Mtu mwema, mwalimu, mwokozi ameuawa kinyama. Kwani kuna nini? Hawajui. Jioni anajifanya kama anaendelea. Maandiko yanapenda sema naye akajifanya kama anaendelea. Mzee, vipi? Kaa. Tupige menyu, tulale. Kesho uendelee na safari bwana, usiku. Akaingia, wakaleta menyu. Maandiko nasema naye alipokuwa katika kubariki wakafunuliwa macho. Tatizo ni kwamba huwa hatuombi, tunaombaga tu waweke maneno, tulishaomba aongoze macho. Kwa hiyo tunao wajumbe wengi wa utukufu ambao wamekuja kututembelea na hatuwaoni, tunaona ni watu wa kawaida. Wangapi wanamwambia Mungu, ongoza masikio yangu niweze kusikia, nichuje kile ambacho napenda nijifunze. Haya, unasafiri unakwenda Arusha, kwenye basi umemweka Diamond, unachukua iPhone unaweka huko, hautaki kusikia, unajitenga mbali na mabaya. Ulishamwambia Mungu, naomba unipe masikio nisikie, masikio yapeleke ujumbe, Roho Mtakatifu tafsiri kilicho chema katika wimbo na kilicho kibaya, ili niweze kusaidia jamii ambayo iko katika wakati huu. We zima manyimbo ya Bongo Flava yanakaribisha mashetani. Sio Bongo Flava inakaribisha shetani. Tamaa yako, hitaji lako ndio linakaribisha majaribu. Anasema naye alipokuwa amefunga akaona njaa, ndipo mjaribu akaja. Kwani alikuja kipindi wakati ana nenge, shetani hakuhangaika na Yesu. Wala nenge lilipoingia, unajua nenge tunatafuta menu, naye hapo hapo akaja, bwana, kama wewe ni mwana wa Mungu geuza mawe ya mkate. Kwa hiyo katika hitaji ndio huwa, sio Bongo Flava. Hitaji lako. Kwa hiyo tukiongozwa na mamlaka ya Mungu tutaishi kwenye dunia hii nyakati hizi hizi ambazo ni za mwisho zilizochanganyikiwa, na watu watamuona Mungu kwetu. Hawataondoka kwenda Yerusalemu kumtafuta Mungu. Mungu siko Bunju. Sasa unataka Mungu yupi? Yaani wewe kama wewe umeshindwa kuwa mwakilishi wa Mungu Bunju, ukienda Yerusalemu utakutana na magofu. Kwani mle kaburini alipolala yumo? Hata ukifika pale ukalia we, ukalia we, ukaondoka, ni sana sana unaumiza macho. Umemwacha Bunju. Umemwambia Bwana Yesu, naomba niondoke na wewe twende Kariakoo, twende Bwana. Wangapi wanamwambia Bwana, naomba twende na wewe Kariakoo. Bwana, sasa naingia kwenye hili duka, weka maneno kwenye kinywa changu, fungua macho yangu niweze nikaona, fungua fahamu zangu ninapokuwa naongea nao, na masikio, milango yote ya fahamu iweze kuongozwa kwa uweza wako. Alafu nafika dukani, unamwangalia anayeuza, unamwambia amani ya Mungu iwe nawe. Unaona, shangaa, unarudia amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Anasema nawe pia, karibu. Kwani wewe ni nani? Napenda hiyo sana. Mimi ni mtumwa nisiye na faida. Mtumwa usiye na faida maana yake ni nini? Yaani nakwambia hivi, platform za kumshuhudia Kristo ni nyingi, ila watu hawataki hekima ya Mungu ikae ndani yao. Na ndio maana unakuta watu wanaweza kadi kundi linavyozidi kukua, kuna watu wanagombania kusimama hapa kuhubiri. Mchungaji, mbona anampanga tu fulani kila siku, kwani ni hivi? Platform za kumshuhudia Kristo ziko nyingi. Hata mkiwa mnacheza football uwanjani, hiyo ni platform ya kumshuhudia Yesu. Namna utakavyokuwa una behave uwanjani, ukipigwa buti utakavyokuwa unatukana, alafu ukimaliza, jamani twendeni kanisani Jumapili sasa. Kwa Mungu, Mungu wa matusi. Lakini ukipigwa buti, rafiki yangu umeniumiza da. Lakini ndio football bwana. Ucheze vizuri bwana, sio kucheza vibaya. Nasema huyu jamaa hata ukimpiga buti bwana atukana. Si ameokoka? Kwa huyu jamaa ameokoka? Aha, Wewe ufahamu sana sali sehemu fulani. Likitokea jambo anakukimbilia wewe. Subutu urushe ngumi kama atakukimbilia jambo likitokea, waombe msaada wa kiroho. Anasema na Biblia yako nenda kanisani. Tuache tu sisi. Kama Mungu anakuchukua na sisi tunachukuliwa. Mungu aonekane, mamlaka ya Mungu inayotiisha. Bwana Yesu asifiwe. Ionekane, watoto wengine Mungu anawainua. Tamka maneno ya baraka ya kuwabariki. Kwa sababu kwa kubariki watoto wengine ndio nafungua milango kwako. Ngoja niwaambieni, katika mahubiri mlimani, katika kitabu cha Mathayo 5, ngoja niwaambieni milima ilivyokuwa na kazi yake. Milima ilikuwa na kazi hizi. Milima yote kabla ya Kristo kusimama kwenye mlima, kwenye Mathayo 5, milima yote ilikuwa na kazi mbili, kulaani au kubariki. Ni mlima mmoja tu uliomimina baraka. Ni katika mahubiri ya Yesu Kristo mlimani kwenye Mathayo 5. Alimimina baraka, sio laana. Milima mingine ilikuwa ni mambo mawili, laana au baraka. Lakini mlima huu ulikuwa ni baraka. Ndio maana nasema hivi, barikini wala msifanye nini? Msilaani. Hebu ngoja niulize, wangapi huwa wanawabariki mateja wanaokuwa barabarani? Kariakoo, Kariakoo, Sinza. Kariakoo, Kariakoo, Sinza. Ukifika pale unabubujika, unatamka maneno ya baraka kwa mateja. Bwana, naomba umfunike mteja huyu na utukufu wako. Neema yako inayookoa imuokoe. Au akikusaidia unasema, wao wanaiba hawa. Ni nini unachokisema? Ni nini unachokiwaza kwa wengine? Ni baraka au ni vitu vingine? Ni kweli wewe unawakilisha ufalme, mamlaka ya Mungu? Yaani Mungu angefanya hivyo, hakuna mtu hapa, sio mimi wala wewe, tungepotea wote, kwa sababu Mungu alipoangalia aliona wanadamu wote wameoza. Mwambie mwenzako, hata wewe umeoza. Ni neema ya Kristo. Yaani ni neema ya Kristo, mchungaji mwenzangu, hata wewe na mimi wote tumeoza, ni neema ya Kristo. Kwa sababu ya mambo makuu mawili aliyosema Yesu. Imenenwa, imenenwa. Mwanamke anayekamatwa kwenye uzinzi afanye nini? Auawe. Basi mimi nawaambieni, kila anayemwangalia kwa kutamani amezini. Sasa tunao wazinzi kibao ndani ya makusanyiko matakatifu ambao hawajawahi kuzini, ila ni wazinzi. Si kama naeleweka? Sasa Mungu anapoangalia anaona wameoza. Basi kwa neema ya Mungu naye inatoboa hapa. Anasema anasema imenenwa usiue, bali mimi nasema kila anayemwangalia ndugu yake kwa jicho la usuda ameua. Bana, kuna makila wengi wametulia kanisani ila hawajawahi kuua. Lakini Bwana anapotazama anaona damu za watu zinalia kila siku kupitia wanavyotazama. Unavyomtazama na kumwazia mtu, namwazia nini? Ufalme wa Mungu, mamlaka ya Mungu inayotaona kutiisha ikikaa ndani yetu itaondoa hayo. Ndipo tabia ya unyenyekevu ya Kristo itaonekana. Utaanza kuwapenda wasiopendeka. Haujai kuona watu wanafukuza watu ambao hawafai kwenye miji yao. Yaani mwambieni wapendwa, ukiwapenda wanawapenda. Hata wenye dhambi wanafanya hivyo. Walevi wanapendana sana. Wavuta fegi wana lugha moja. Yaani siku moja nikiwa Kampala, mzungu anavuta fegi, anavuta sigara, mzungu mmoja liitaliano lirefu anavuta sigara, alafu mganda mmoja mfupi mnene tena amelewa, alipomwona mzungu akafanya hivi, mzungu akapiga pafu afu akampa. Yaani hakuna kuongea. That is love. Wapendwa, twende mbali zaidi, mamlaka ya Mungu ikae ndani yetu. Bwana walinde na kuwatunza, awafunike na utukufu wake. Usikubali kuwa hivyo miaka yote, kubali kukua. Ukikua utakuwa na manufaa kwa jamii inayokuzunguka, watu unaoishi nao ndani. Ibaki hivyo, watu watakereka, hawataona chochote.
Ndio maana anasema ametuita sisi kuwa chumvi. Chumvi ina kazi ya kuprotect na kuleta ladha. Zamani vyakula vilitunzwa kwa kutumia utaalamu wa chumvi. Nyama ilikaa muda mrefu pasipo kuharibika kwa sababu ya chumvi, na ilisaidia kipindi cha njaa watu kupata chakula. Sisi ametuita ili wale wengine ambao wanaonekana kuharibika wakikaa na sisi wasiharibike. Na hauwezi ukafikia hiyo mpaka ukue, mpaka uruhusu mamlaka ya Mungu ingie ndani. Kiu yako ni mamlaka ya Mungu itawale. Wakasema, Bwana, ufalme wa Mungu utakuja lini? Wakati wanaosubiri ufalme wa Mungu uje, punga mkono, punga kwa nguvu wanaosubiri ufalme. Hiyo ndio shida, ufalme umo ndani yenu. Unausubiri ufalme wa Mungu umo ndani yenu, unausubiri nini? Mamlaka ya Mungu inayotawala sio mpaka ije, imo ndani. Ndipo utakuwa na uwezo wa kumtazama Bwana wa utukufu akija na mawingu. Kama mamlaka yake haimo ndani, akija utakuwa kwenye kundi la kusema milima tuangukieni, utustiri na uso wake huyu anayekuja. Lakini mamlaka yake ikiwa ndani, utasema huyu ndiye Mungu tuliyemgoja tusaidie. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu imo ndani yenu. Hicho ndio cha kuomba, cha kutafuta. Mamlaka ya Mungu, uweza wake unaotawala na kutiisha ukuongoze. Hiyo utamwona Mungu atakuwa rafiki. Toka kwenye mazoea ya dini. Dini itakufanya uwe mbea. Kama naeleweka, dini itakufanya uwe mbea professional. Na ukiwa mbea professional hautafika popote. Mamlaka ya Mungu ikitawala ndani yako utaleta ladha. Kwenye hii jamii ya iliyochanganyikiwa wewe utaleta ladha. Anasema sisi ni nuru, walio gizani wataona. Ukidumu na kutulia, na ndio maana dini ni kama opium. Na watu wakishalewa dini wanafanya chochote. Na ndio maana vita vya kidini vinaogopwa sana kwenye nchi yoyote. Vikitokea hivyo huwa hakuna wa kuvisimamisha. Ni vibaya. Kwa sababu watu wanakuwa kama wamelewa. Au warudishe nyuma. Yaani kisha ingishwa hapo imani, dini ikatokea vita, ni shida. Vya siasa watu wanatulizwa vya kidini. Sisi tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Fanyeni kuwa wa kwanza. Wangapi wanampenda Yesu? Onyesheni ulimwengu ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wake. Zamani mitume kwa mara ya kwanza ukisoma kitabu cha Matendo, waliwaangalia wakawapa jina, wakasema wanafunzi wa Yesu. Mataifa wakiangalia sema hawa wanafunzi wa Yesu. Tunaona wanafunzi wa Yesu. Ulimwengu ulijua maisha yao, mienendo yao iliongea zaidi kuliko maneno. Acha wale majirani unaokaa nao wakiri Mungu kupitia wewe, not maneno. Maneno hata mashetani yanajua na yanakoti na mafungu. Kwani Lucifer alipompata Yesu pale mlimani alisemaje? Kama wewe ni mwana wa Mungu. Lakini akaona hii haijakaa vizuri. Akaenda akasema huyu jamaa ngoja nikoti fungu. Imeandikwa, Mungu atakushushia malaika wake wakulinde usijikwae. Unajua alikoti kwenye Zaburi. Akaona huyu jamaa si wa kukoti tu. Nimempiga kavukavu amechomoa. Ngoja nimpige kokoti. Kwa hiyo hata mashetani anakoti mafungu. Hata mashetani anamuita Bwana. Tofauti ni kwamba hawaishi na Bwana. Wewe unapaswa uishi na Bwana. Ulimwengu uko hivi. Binti akitongozwa anajishaua, anatukana aonekane kwamba ana misimamo. Mcha Mungu ukitongozwa, hiyo ni fursa, ni platform ya kuhubiri. Kama naeleweka? Sitaki unikome. Unikome. Just type. Wewe hayo maneno atageuka. Huyo mtu utamfungulia mlango. Tumekaribisha mashetani ya maneno machafu, yatajiconnect na mashetani ya ngono. Utamfungulia siku moja. Asante, nashukuru sana kwa kunipropose, kunipenda. Kwanza ni mbaraka kusimamishwa na mwanaume na kuambiwa mapenzi ni mbaraka. Mungu akubariki sana. Hilo tayari nyundo hiyo. Mungu kama nibariki nimekutongoza. Mungu akubariki sana. Sasa Kwa kuwa unanipenda kwa dhati, unaonaje haya mahusiano tukimhusisha na Mungu ili afike vizuri, tufunge ndoa, niwe wa kwako na wewe uwe wa kwangu. Unaona zile vesi zinaenda zinapungua. Sikilizeni waambieni wapendwa, kama mamlaka ya Mungu iko ndani yako, utatenda tofauti na wengine. Utatenda Mungu anavyotenda. Chunguza Mungu anavyotenda, utachanganyikiwa sana. Niseme wawili, nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa na muda mrefu, Bwana watie nguvu. Najua wengine wanasema mchungaji, ishi hapo tupate kitu fulani. Unaona kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mzinzi professional. Huyo mzinzi professional, Mungu akamuita rafiki yake. Ngoja niwape mmoja ya Daudi, siwape nyingi. Daudi alikuwa na rafiki yake, walipendana sana, Uria. Na Uria alikuwa na mwanamke chombo, mwanamke mzuri. Daudi akatoka vitani akaja kupumzika. Vita vinaendelea, mfalme anatakiwa awe in front. Zamani mfalme yuko ndo mstari wa mbele, amiri jeshi mkuu ndio yeye anajua kuchinja. Na Daudi alikuwa anapiga kweli kweli. Mungu alifundisha mikono yake kupigana vita. Amerudi amestarehe, wakati yuko gorofani anamwangalia mwanadada anaoga. Daudi, dhambi ni mbaya. Daudi akamuita mwanajeshi wake, yule nani? Yaani ukishaona mtu anaoga, si macho yako yanatofautisha yule mwanamke huyu mwanaume. Daudi, hivi yule ni mwanamke yule? Anasema mwanamke yule. Ah, mwanamke anaoga. Ni nani yule? Yaani unaendelea kutulia tu. Geuza macho yako angalia sehemu nyingine. Mithali inasema usitazame mabaya. Unajua Yesu alisema sio ila ki. Unajua unapotazama ni nini tafsiri inafanyika hapa ndio inatoa. Wewe umeshaona ni mwanamke, ukiendelea kumtazama sema niitie. Wakamwita Daudi akiambiwa kabisa ni mke wa rafiki yako. Na kipindi hicho mfalme akikwambia tena unabisha vipi? Unataka kama kufa tu. Kama Idi Amin alivyokuwa ana wanawake wengi, akiangalia akiona anaita, unaenda tu. Na Daudi akagundua kwamba hapa kuna kitu kinaweza ikazaliwa hapa, nimefanya makosa. Ngoja nimuite Uria. Uria njoo. Uria akaenda. Unajua bwana wewe unapigana vizuri sana. Wewe rafiki yangu bwana, pumzika basi. Akasema nawezaje kupumzika? Jeshi la Mungu linapigana mzee. Watu wa Mungu wanapigana vita, mimi nipumzike? Sasa pumzika kidogo. Daudi akaona Uria haeleweki, akampa urabu. Hivi unaona masomo maandiko vizuri, urabu pombe, ili alewe aende. Uria akagoma, akalala getini. Daudi akaona sasa kimenuka. Ndio Waswahili wanasema kama noma na iwe noma. Akachukua waraka, kaandika, sasa sikiliza, huyu jamaa mpelekeni sehemu mapambano ni makali, afu mumwache. Uria kwa uaminifu akachukua waraka, hakufungua waraka wa kifo chake. Wakati taarifa zinakuja, Daudi haulizi kingine, na Uria amededi. Anatumwa nabii kwenda kwenye nyumba ya mfalme. Nabii anafika. Angalia, mtu anaitwa rafiki wa Mungu, ndio namshangaa Mungu. Ngoja niwaambie, kama Mungu amemuita Daudi rafiki yake, mimi rafiki yake sana. Bwana mimi sijawahi kufanya hayo. Mimi rafiki yake. Yaani kama Daudi ni rafiki wa Mungu, mimi rafiki yake. Inategemea unakiri au haukiri. Mimi nimekiri ni rafiki yake. Si kama naeleweka? Hey. Anakuja anasema, bwana, kuna mambo yametokea kwa Israeli. Tajiri amefanya mambo mabaya. Amefanya nini? Wamekuja wageni kwa tajiri. Tajiri kaenda kachinja mfugo wa maskini mmoja tu. Daudi anasema haiwezekani jambo hili litokee kwenye Yaani huyo mtu lazima afe. Naonea maskini. Nabii akamwangalia, huyo mtu ni wewe. Umemuua Uria rafiki yako na mke wake umetembea naye. Hey, Daudi akaona mzigo une mzito. Daudi akararua mavazi yake, akaona hafai kuwa mfalme, akajipiga majivu, kaanza kuomboleza. Mungu akamwangalia Daudi, akamwambia basi, wewe ni rafiki yangu. Nikusamehe, wewe ni rafiki yangu. Ndio nakwambia neema ya Mungu na upendo wa Mungu ni mkubwa, inatosha. Yaani ukatae mwenyewe. Mimi nimegoma, sikatai, naipokea.
Amen.
Eti huyo rafiki wa Mungu. Haya, ngoja nikwambie ya pili, ni mbili tu. Baba wa imani Ibrahim. Kama Ibrahim amekuwa baba wa imani, hata mimi nitakuwa baba wa imani. Sasa angalia baba wa imani. Mungu ameishamuonyesha makubwa, akamuonyesha nyota za mbinguni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Ibrahimu akapokea. Safari ikaanza, anatembea na Mungu, anatembea na Mungu. Ibrahimu mwaminifu anatembea. Ibrahimu akiwa na miaka sasa na kwenda 190 na kwenda 100, Sara 80, ana mtoto. Ibrahimu anasema sasa mimi naona kama sitapata mtoto Mungu, labda huyu mtumishi wangu atanipatia uzao. Sasa utatoka kwako. Ibrahimu anaenda, Ibrahimu anaenda. Ibrahimu anafika Misri. Sara naye alikuwa mkali, mwanamke mrembo. Ibrahimu akamwangalia Sara akaona na dedi. Wakauliza, huyu nani? Akamwambia dada yangu. Huyo ndio baba wa nini? Mimi sio kama naeleweka. Yaani mimi Ibrahimu baba wa imani, mimi baba wa imani wa kizazi changu. Ndio sitaandikwa kwenye maandiko matakatifu, lakini jamii itakayoishi na mimi itasema aha, walikuwepo baba wa imani na huyu ni baba wa imani. Sasa angalieni baba wa imani. Sasa naelezea habari ya baba wa imani, ushindwe mwenyewe. Baba wa imani anasema huyu dada yangu. Si unaona eti imani huyu dada yangu. Anasema sasa mimi nimempenda. Mimi nitakupa mahali na kila kitu. Huyu anaongea mfalme. Kusema hapana unashindwa, kusema ndio unashindwa. Basi Ibrahimu anajililia moyoni, mke wake kawekwa ndani mwali anapambwa. Ng'ombe ndio hao, mbuzi ndio hao, lakini anaumia mkewe. Alafu sifa zinakuja, unajua mke wako ni mrembo na siku nikimuoa. Ibrahimu anasema najililia tu. Baba wa imani, nyakati zimekaribia. Hapo kuna mtu mmoja lazima mjue safari yake ilianzia wapi, anaitwa Hajil. Hajil ndiye alikuwa amekabidhiwa Ibrahimu ili Sara kumfanyia massage, kumuosha, kumkata kucha, kumvarisha mwali yule, kumpamba, kumsugua binti wa Kimisri Hajil. Binti mbichi bikira, anamhudumia mwanamke atakayekuja kuwa malkia. Wakati umesogea, umekaribia, bado siku chache mwanamwali achukuliwe awe mke wa mtu. Ibrahimu anajililia tu, kwa hana cha kufanya, atasema nini? Basi mkewe anaenda. Ndipo Bwana akaamua kumtokea, akamtokea kiongozi wa Misri, akamwambia, sikiliza, unataka nchi yako ipigwe laana, huyo mwanamke ni mke wa mtu, usimguse. Ngoja niwaambieni, kuna nyakati ambazo ni kweli ulifanya makosa, ulifanya makosa kwa kuogopa kwako, lakini Mungu ana intervene hata hujamuita. Huyo ndio Mungu. Haujamuita, anasema mwanangu, naona sumbuko lako, lakini umeshapagawa, acha nikuwekee mambo sawa. Hii alivyoambia hivyo Ibrahimu, huyu nani yako? Wewe unaniambia dada yako wakati mkeo? Mimi nimeonywa usiku hapa na kufanya mambo mabaya, wewe vipi bwana wewe? Sasa mimi mke wangu mrembo niliogopa mtaniua. Acha mambo hayo, nataka kukuifanyia nini nchi yangu? Sasa ni hivi. Vyote nilivyokupa ninavyo. Na mkeo na hata huyu binti alikuwa anamhudumia, nenda naye.
Sasa safarini bibie anamwangalia baba wa imani. Anaona kwamba baba imani anaonekana amechoka huyu. Unajua kuna miaka ambayo mambo ya ndoa yanakoma. Mwangalia anaona hakuna uzao hapa. Nikimwacha hapa napigwa kavu. Mambo ya Mungu amenani. Sasa sikiliza mume wangu. Si unamcheki mwana mwali. Sasa huyo mtwae. Huyo ndo anakupa uzao. Leo niwaambieni watu wengi wanayapapasa maneno haya. Ibrahimu kama angalikuwa mwaminifu kwa mkewe na kwa Mungu, asingemgusa Hajiri. Ibrahimu alikafiri katoto. Kabinti alikafiri moyoni. Ndio maana alivyoambiwa akasema sawa, kwa sababu mmesema sawa. Si kama mnanielewa? Huyo ndio baba wa imani. Sasa kwa nini usiwe mama wa imani wa eneo hili la Bunju? Si kama mnanielewa, kwa nini usiwe mama wa imani wa eneo hili la Bunju? Ikiwa kama Ibrahimu amekuwa baba wa imani kwa staili hizo. Akampata, kamzaa mtoto Ishmaeli. Basi Ibrahimu akajua ndio yeye. Mungu anasema hivi, wewe unanielewa mimi? Sasa mimi acha mzee kwanza Ishmaeli, wakati umekoma kabisa, umezeeka, nakupa supercharge, alafu unapata mtoto. Sio kama wangapi amenielewa? Bibi kizee ya Juza na babu kizee wakampata mwana. Sayansi inasema wakifika umri fulani haiwezekani. Mungu anasema hapo ndo naanza kuonyesha mimi ni Mungu. Bibi kizee na tumbo lake. Sawa. Bibi kizee, unaona bibi kizee ana mimba? Bibi kizee akapata mimba, akamzaa Isaka. Eti Mungu anasema huyo ni baba wa. Kama Mungu ameweza kuvumilia Ibrahimu na hayo yote mashortcut, maoffside, alafu anampa cheo cha baba wa imani. Kweli jamani, wewe usiwe miongoni mwa baba wa imani, vijana wa imani katika nyakati yako. Yaani ni hivi, unatembea ni dada wa imani. Unajua ukikiri, hey, yanakuwa ya kwako. Ukiamini yanakuwa ya kwako. Usipoamini utabaki kusema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Au utasema Mungu wangu awe personal. Kwa sababu gani? Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha ya kumwakilisha Mungu hapa duniani. Kwanza tunasema katika neema yako naomba nikuwakilishe. Tusimame. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote Usiloliweza. Ngoja niwaambieni wapendwa, usikubali kuwa yeye yule jana, leo na hata milele, utakufuru. Hiyo sifa mwachie Mungu. Kila inapoitwa leo, endelea kufanana na Kristo. Kila inapoitwa leo, endelea kubadilishwa katika neema yake, ufanane naye. Wanaofanya kazi na wewe waseme tumemwona Mungu ofisini. Kuna watu walikwenda kufanya huduma India, wakafanya huduma India kwa watu wanaoabudu mizimu. Unajua Wahindi wanaabudu mpaka watu. Amitabh Bachchan naye ni guru, yule aliye movie za zamani, saizi wanamuita guru, naye ni Mungu. Wahindi wanaamini teknolojia, simu. Kuna watu wanaabudu simu kwa sababu zinawasaidia kupata pesa. Wanaabudu kila kitu. Yaani sehemu ambayo ina miungu mingi ni India, alafu Asia. Hakuna aliyempokea Mungu. Wakasema tutume wainjilisti ambao wataenda kuishi. Bwana mmoja daktari na familia yake, mwinjilisti aliyejitolea akaenda kuishi, akagusa maisha ya watu wa India. Watu wanakuja kuhudumiwa, watoto hawajavaa nguo, anaenda kwa sababu watoto wake wana pea nyingi, anachukua pea kadhaa, anawavisha wale watoto wa Wahindi. Wahindi wakaangalia, anawahudumia kwenye shida, anaenda nao, anawahudumia, anawahudumia. Yule daktari akaja akaugua, akafa. Alipokufa akasema kwamba kabla ya kufa, naombeni mnizike hapa India, msinisafirishe kunipeleka Marekani. Wakamzika India. Familia ikarudi, wakatuma wainjilisti wengine kwenda, wakaenda kufanya effort, wakahubiri, watu wakajaa. Alafu walipomaliza watu wakaondoka. Watu wakasema, wale wainjilisti wakasema, mbona hawa hawaelewi? Ina maana hawajamjua Yesu bado. Siku moja mama mmoja akanyosha mkono katikati ya kusanyiko, mhubiri anaendelea asema, ninalo neno. Akasema, sema mama. Asema, sisi tuliishi na Yesu hapa. Mhubiri akasema, Yesu mliishi naye? Tuliishi naye na akazikwa hapa na kaburi lake liko pale. Watu wakasema, kaburi la Yesu liko pale. Mhubiri akachanganyikiwa, akakatisha mahubiri, akasema nipelekeni kwenye kaburi la Yesu. Wakaondoka, akaenda kwenye kaburi la mwinjilisti anayemfahamu, akasema huyu ni Yesu, huyu ni Yesu tumemzika. Huyo Yesu unayemsema haunaye, alizikwa hapa. Sababu gani? Maisha yake na maneno yake vilikuwa vinatofautiana. Yesu aonekane kwenye maisha, tunachokiishi aonekane, watu watamtukuza Mungu. Sio tunachokisema, tunachokiishi. Hivi ofisini unavyojumuika na wanajamii wenzako, akina mama wamuone Yesu. Leo hii watu wanamsema sana Yesu wengi mno, lakini Yesu haonekani kwenye maisha yao. Naomba Yesu aonekane kwenye hili kusanyiko, kwenye maisha yenu hapa Bunju, waseme mbona Yesu yuko pale. Unafikiri alikuwa na nguvu za kuhubiri tena? Mama, ingekuwa ni wewe unafanya mahubiri, watu wanasema Yesu alikuwa hapa. Unaendeleaje? Sema huyu ni Yesu. Na mama anasema huyu Yesu nilikuja na watoto wangu wakiwa uchi, akawatibu na akawapa nguo. Huyu Yesu huyu. Nakumbuka nilikuja hapa sina chakula hospitalini kwa Yesu na ninaumwa, Yesu akanitibu. Mke wa Yesu akaenda kuchukua mchele na vitu akanipa, nikaenda nyumbani kula. Yesu amezikwa hapa. Alafu unang'ang'ana na Yesu wa jukwaani. Watu wanasema tunamfahamu Yesu, sio huyo. Tunamuelewa. Yuko pale. Kazikwa pale. Tangu umepokea imani, tangu umemjua Kristo, tangu umekabidhi maisha yako Kristo, ni watu wamemwona Yesu.
Ngoja ni wapendwa, niambieni, usitake kuongea sana. Acha ukiwa kwenye daladala watu wamuone Yesu. Ukiwa katika maisha ya jamii watu wamuone Yesu. Hata usiposema watu waseme Yesu yuko pale, alafu waje. Unajua kulipokuwa na mzoga ndio tai huwa wanakusanyika. Huwa wanakuja wenyewe, wenyewe tu, wenyewe tu. Waone radha ya Kristo atakuja tu. Kuna makusanyiko ambayo yanamsema Yesu lakini hataki Yesu aishi ndani yake. Yaani Yesu aishi ndani yao. Wasema sisi tunakupenda Yesu, ila kuna sehemu fulani nakwambia wait a moment. Tunafahamu eh? Wanakuwa na Yesu muda mfupi wanasema just wait a moment. Subiri kidogo Yesu. Yesu subiri kidogo. Sumbawanga. Unatengeneza, unatengeneza, unarudi kanisani. Yesu nimerudi. Ikifika wakati wa mitihani, Yesu subiri kidogo. Pemba na Pemba majini na inakupa majibu. Alafu wakati wa uchaguzi unakimbia, Yesu subiri kidogo. Yesu anasema hivi, ukiwa vuguvugu atakutapika. Mimi sitaki kuwa tapishi. Mimi nimegoma. Katika neema yake nimegoma kuwa tapishi. Ninagoma, naomba nanyi mgome kuwa matapishi. Muwe moto.
Amen.
Unajua wanaofanikiwa pia kwa shetani huwa wanakuwa baridi, sio vuguvugu. Unaona watu wanaofanikiwa kwa mashetani wanakuwa baridi, yani ni cold. Yani wao habari ya Mungu Lucifer, hawa ndio wanafanikiwa. Ngoja niwaambieni, Yesu ni kila kitu. Nami kwa muda mchache najua mnampenda Yesu, lakini nawaposea leo kwa mara nyingine. Mchungaji amekuwa anamsema, anawaposea, nami Bwana amenituma niwaposee Kristo.
Amen.
Tafadhali usikubali kuwa na mambo yale unaishi nayo, unaingia mwaka mwingine na hayo mambo, unaingia na mwaka mwingine na hayo mambo, alafu unakuja kuabudu. Mimi nishagoma, nimemwambia Mungu hamna. Kama hivi mimi natoka, ni afadhali niende huko nje nijulikane nafanya mambo mengine yasiyofaa. Niko humu ninahubiri, alafu na mademu humo humo. Mambo gani hayo? Niko humu humu nahubiri. Na waibia tena na watu humu humu. Niko humu nahubiri, lakini ni muongo. Niko humu nahubiri, mchawi. Niko humu nahubiri. Yesu, nahitaji nikuone niseme Mungu wangu. Ndipo nilipomwona Bwana wa utukufu. Hajawahi kunipungukia. Amenifanya nizidi kukua katika neema yake. Mimi naweza nisiende Canada. Ndio, naweza nikafa sijaenda Canada. Ila nataka kuambia hivi, kuna sehemu ninaamini nitakwenda mbinguni, naenda. Amen. Ndio, naweza nisiende China. Wewe ukabahatika ukaenda China. Kwa sababu mimi na China ni kama Bongo, kwa sababu kuna makaburi. Hata China kuna makaburi, Canada kuna makaburi, New York kuna makaburi, kote kuna makaburi. Ajali na huko kuna wodi zinahusika na watu na ajali kote, magonjwa ndio tele tele. Kwa hiyo kuna sehemu moja ambayo tamani niende huko na nina uhakika nitaenda. Kwa nini nitaenda? Sehemu nyingine tunaenda na vyombo, siku hiyo mimi chombo. Kama naeleweka. Unafikiri mbinguni tunaenda na ndege? Na paa. Sasa kama mimi mwenyewe napaa, nachelewaje? Utachelewa airport kwa sababu unaenda kwenye chombo. Sasa mimi naondoka hivi na paa, haya nachelewaje? Kama kuna safari ambayo naijua nitakuwa on time, in time, at time, ni safari ya kwenda mbinguni. Ninaomba Bwana awape hakikisho ya mambo haya, na siku moja katika utukufu tuonane tukiwa tumevikwa kutokufa. Alafu tutazame siku ya leo kwa mbali sana. Mungu alinde kusanyiko na alitunze. Bwana awafanikishe. Unyenyekevu wa Kristo udumu ndani yenu. Bwana akawafunulie macho ya roho na fahamu na masikio, mkazidi kuona uzuri wa Kristo. Nanyi mwe kama Paulo na kusema kwamba ni nini kitatutenga na upendo wa Yesu Kristo? Mseme hakuna kitakachotutenga. Ni kweli muda sio mrefu nitaondoka na kwenda kwenye huduma Lindi. Kwa hiyo eneo langu la huduma litakuwa Lindi, lakini nikirudi na watumishi hawa tutakuwa tunakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana walinde na kuwatunza. Mdumu katika pendo la Kristo, muangalie yeye. Hiyo wokovu na tumaini letu. Ndiye atakaye kufanya usimame imara, ndiye atakaye kufanya ushinde tamaa za mwili. Hakuna mwingine anayekufanya ushinde tamaa za mwili isipokuwa Kristo. Ukimpa nafasi ya kwanza, utamshangaa. Atazima kiu zote za mambo mabaya, atazima kiu zote. Alafu kwa sababu kuna maji ya uzima yanachuruzika, utakuwa na kiu ya mambo matakatifu. Awashike kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, kama alivyoahidi katika Isaya 41:10, kwamba usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Akawavushe mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tumesimama na tumekunywa madawa na mtu asipoambiwa, huwezi kujua kwamba kuna mtu anaumwa hapa amesimama. Ni nguvu ya Mungu inatusimamisha. Naomba yale ambayo hayawezekani kwenu, Bwana akayawezeshe. Yale ambayo yanashindikana, akafungue mlango mkavuke. Wote tumeitwa kwa kusudi lake katika neema yake. Anasema hivi, kisha nikaona kusanyiko kubwa la Wapentekoste wakienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanielewa. Mngenielewa msingesema amen. Anasema nikaona kusanyiko kubwa, sio la Wapentekoste, sio la Wasabato, sio la Lutheran, sio RC, wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Tusome maandiko. Haisemi kusanyiko la Wapentekoste, haisemi kusanyiko la Waadventista wa Sabato, haisemi kusanyiko la RC. Idadi yao ni kama mchanga wa bahari. Wakina nani? Anasema hawa ni wakina nani? Anasema hawa ni wale waliotoka katika ziki kuu, waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Hilo ndio kusanyiko. Kwa hiyo habari ya hii religions, si kama naeleweka wapendwa. Bwana watendee na kuzidi. Na chini ya miguu ya Kristo kuna mafundisho mengi, Roho Mtakatifu akiwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Natamka baraka, alafu naomba ombi fupi la imani. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo asiwapungukie, utukufu wake ukawaangazie, na Mungu Roho Mtakatifu azidi kuwafundisha na kuwahekimisha, mzidi kuukulia wokovu. Mtakapopita katika Roho, Bwana awakamilishe kwa kuwa ameisha watakasa roho zenu. Mtakapopita katika miili, Bwana awafanikishe kwa kuwa ametakasa miili yenu. Mtakapopita kwa mambo katika nafsi, Bwana awakamilishe kwa kuwa ameshawatakasa, kama alivyoahidi katika Wathesalonike wa kwanza 5:23, ahadi hiyo ikatimie kwenu. Na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, mkamilishwe, muwe wakamilifu bila lawama, hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Kristo itawale kwenu. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, na kutukuza na liinua jina lako katika masaa haya, nikukushukuru kwa kundi hili, na wewe uliona vyema kwa kundi dogo kulipatia ufalme.
Ninaomba chini ya uongozi wako Mungu Roho Mtakatifu uendelee kuwafundisha, uendelee kuwafunulia siri ya utauwa, uendelee kuwapitisha katika hekima yako, na ufalme wako uzidi kudumu ndani yao. Ninaomba asipotee hata mmoja, kwa kuwa ulikufa kwa ajili yetu. Ninaomba Bwana, kila inapoitwa leo, Mungu Roho Mtakatifu azidi kuwafundisha na kuwahekimisha, na siku moja wavikwe kutokufa, tuonane katika umilele. Tusipoonana hapa duniani, tuonane mbinguni. Nami Bwana nawabariki kwa jina la